Mtazamaji wa Wispoti TV, kama ilivyo ada yetu huwa ni kukata kiu ya kihabari, na leo tumefika kwenye usiku wa Double Impact, na moja ya bahati ambayo tumebahatika kukutana nayo bana ni kukutanisha wewe mtazamaji wa Wisport pamoja na Obby Alpha, msanii wa nyimbo za Injili anayefanya vizuri zaidi. Pengine Why Me ndio iliyokukaa zaidi kichwani, lakini ana mangoma yake ambayo ameyatoa kwa siku za hivi karibuni na anafanya vizuri kwenye digital platform. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema sana.
Imekuwa ni kama bahati na neema, kwa sababu imekuwa muda mrefu tunakutafuta, lakini tunaona route zinakuwa nyingi kaka.
Nilikuwa nahangaikia kitu kimoja hapa na kuna wimbo ambao nimeurelease hii leo unaitwa Pigana na Mungu.
Leo hiyo.
Nadhani ndio huo ubize ulikuwa ni kwa sababu pia ya hii project ya Pigana na Mungu.
Nimeusikia.
Lakini kwa sababu sasa hivi tayari umeshatoka na ndio maana nikapata hata muda wa kuja huku pia kuweza kushiriki hii Double Impact ya ndugu zangu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Mungu amekuwa akitenda maajabu na kuna vile ambavyo amevifanya kwako ni sehemu ya uponyaji kwetu sisi. Nyimbo mpya ambayo umetoa imebeba ujumbe gani kwenye jamii, ukiachilia mbali nyimbo ambayo bado itaendelea kuishi ya Why Me?
Kwanza ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya wimbo wa Bora Kushukuru ambao umefanya vizuri sana. Yaani kiukweli sikuwahi kutegemea, na nadhani ndio wimbo ambao hata umenifanya hata nyie munifahamu mimi au msimame hapa mbele ya kamera, na ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya ule wimbo. Lakini ninamshukuru Mungu pia kwa sababu ya wimbo mpya, kwa sababu nikiwa nina maumivu niliandika wimbo wa Bora Kushukuru. Lakini sasa hivi nimeona Mungu akinipigania yeye mwenyewe. Sikuweza kupigana kwa nguvu zangu. Kwa hiyo nikataka nitoe ujumbe, na ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye akanipa kibali cha kutoa ujumbe huu wa Pigana na Mungu. Kwa hiyo nikiwa kwenye situation yoyote ile, ninajua Mungu tu peke yake ndo atakayenipigania, kwa sababu wimbo wa nyuma nilikuwa nimeshachoka kabisa hata mimi kutoa nyimbo. Unaona, kwa nguvu zangu nilishindwa, ndugu zangu walishindwa kabisa. Wakasema sasa inabidi utafute kitu kingine cha kufanya, kwa sababu kama unahubiri injili na injili watu hawaoni, inakuwa haileti maana. Lakini
Watu hawaipokei kama ambavyo
Lakini baadaye nikaja kumuona Mungu akinipigania. Kwa hiyo nikatamani nitoe pia ujumbe wa kumuomba Mungu aendelee kunipigania zaidi na kuwaasa watu wasipigane wala wasijihangaishe juu ya mambo yao, juu ya masumbufu yao. Ukisoma Zaburi ya 86 nadhani utapata ujumbe mzuri zaidi.
umekaribia kwenye usiku wa Double Impact, na kubwa hasa ambalo tumefarijika nalo ni kukuona ukifanya performance katika jukwaa hilo. Obby, maeneo kama haya yanakutanisha watu wa aina tofauti, watu wa kada tofauti, watu wa imani tofauti. Huwa unajisikia amani kiasi gani unapokwenda kutoa huduma kwenye jamii ya watu ambao wapo katika makundi tofauti tofauti?
Kiukweli ninamshukuru sana Mungu kwa sababu humu ndani kuna watu ambao wako dini tofauti na mimi. Kuna watu ambao pengine hata hawaendi makanisani na nini, lakini nimeona nikiwa ninaimba, nimeona watu wakiwa wanaimba. Hicho nadhani ndio kitu kikubwa zaidi. Nimeona injili ikisogea mbele. Nimeona Mungu akifanya kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu wengine, kwa sababu hata watu ambao walikuwa hawaamini kama wanaweza wakaokoka, sasa hivi wameokoka kupitia huduma yangu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu maeneo kama haya ndo yanatufanya sisi tuende kuvuna nafsi nyingi ambazo ni nafsi mpya. Tukienda makanisani tunaendelea kukumbushana habari njema, lakini tukija kama huku tunakuja kuwafuata wale watu ambao walikuwa pengine hata hawajui hizo habari njema. Kwa hiyo nadhani kikubwa zaidi tu ni kuwa ninamshukuru Mungu.
Ulimshukuru Mungu pale ambapo ulihisi una hali ya kukata tamaa. Kuna vijana wengi ambao wamefanya mambo na wanafikia sehemu wanaona sasa hapa basi, lakini ukuu wa Mungu ulikufanya uone kwamba kumbe kuna namna Mungu anaweza kukuinua katika nyakati ambazo wewe utarajii kama utanyanyuliwa. Unawaambia nini vijana ambao wanapambana katika njia zao, lakini wanaona ni kama hali ya kukata tamaa inazivaa zaidi roho zao na nafsi zao?
Kiukweli kabisa ninatamani niwaambie kuwa utakapokata tamaa wewe, kuna watu wengi zaidi utawapoteza. Kwa sababu mimi ningekata tamaa, pengine kuna vijana wengi zaidi wangekata tamaa nyuma yangu. Nyuma yangu kuna watu ambao walikuwa wananiangalia, wanapenda ninachokifanya. Wangeona mimi nimeacha, nimekata tamaa, basi na wao wangekata tamaa. Kwa hata yule ambaye tulikuwa tunamwangalia amekata tamaa, sasa sisi tunawezaje kusustain? Lakini nimepata sababu ya kuambia watu kwa usikate tamaa, kwa sababu nimeona Mungu akifanya kwenye maisha yangu. Niliimba nikiwa na maumivu, lakini Mungu alikuja kunifariji kwenye maisha yangu kutokana na yale tu ambayo nimekuwa nikiyapitia hapo nyuma, na sasa hivi nimeona Mungu amebadilisha maisha yangu. Kwa hiyo nina sababu ya kumwambia mtu kuwa usikate tamaa.
Nyimbo mpya imetoka na mashabiki rasmi umeitoa leo.
Ndio, leo tarehe 19 Januari, na namshukuru Mungu ndani ya masaa 7 tu ilikuwa tayari imeshaingia trending pale YouTube. Kwa hiyo ninaona watu wakiendelea kubarikiwa zaidi na zaidi.
Pengine nakufikirisha kwa namna ambavyo nashukuru imefanya vizuri na kipindi unaandika wimbo wako mpya ambao umeutoa hii leo, kuona ni kwamba unafanya vipi huu wa pili na wenyewe uende zaidi ya ule ambao tayari umeshatoka na watu wameufahamu.
Kiukweli kabisa huwa sihangaiki. Nadhani ujumbe wenyewe wa wimbo unajieleza. Siwezi nikahangaika wimbo uende. Siwezi nikahangaika ili wimbo uende. Mungu mwenyewe ataamua upeleke kwa watu ambao yeye anaona wanastahili kupata huo ujumbe. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ataendelea kunipigania kama alivyonipigania huko mwanzo. Kwa hiyo sina jitihada zozote ambazo nitaweza kuzifanya. Zaidi zaidi nitafanya kama vile vile ambavyo nimekuwa nikifanya mwanzo. Nimefanya kitendo cha kurekod wimbo, nimefanya kitendo cha kushoot hiyo, na nimemshirikisha bro kutoka nje ya nchi, kutoka Kenya. Na unaona hizo jitihada zote ambazo mimi za kibinadamu nimezifanya. Sasa huko mbele kuliko bakia, nadhani tunatamani zaidi tumwache Mungu yeye afanye.
By the way, umehudhuria kwenye usiku wa Waisa. Ni usiku ambao watu wa kwa maana ya Eliudi pamoja na Kipotoshi wameamua kukutana kufanya jambo la kuiburudisha jamii, kwa sababu ni sanaa ya uchekeshaji, kwa jamii inaburudika. Ni mpenzi pia wa kazi hizi ambazo wanafanya vijana hao.
Huwa ninaangalia na nikisema sio mpenzi nitakuwa ninakosea. Nitakuwa nakosea kwa sababu kwenye maisha hakuna mtu ambaye anapenda stress. Sometimes we should refresh our minds. Unaona, tutakapopitia matatizo mengi kuna kipindi cha kicheko inatakiwa kije. Sasa hawa ndugu zetu Mungu amewajalia hizi karama, hawakujiumba wenyewe. Nadhani nikikupa tu hata wewe wasaa mmoja usimame pale mbele za watu na ukawafanya watu ambao wako na stress wakacheka, wakatabasamu, nadhani utaona ni ngumu kiasi gani. Lakini ninamshukuru
Sekunde 30 tu ni ngumu.
Mungu kwa sababu ya karama hizi. Mungu ndo aliziumba hizi karama na leo tumeona impact yao, na ninachomshukuru Mungu ni watu ambao wana hofu ya Mungu.
Na kazi mpya tayari iko mjini. Obby Alpha wa 2024 tumtarajie kumuona katika viwango gani, au ni mafanikio yapi ambayo Obby anataka kuyavuka kwa mwaka 2024?
Kiukweli natamani nipate mafanikio ya kuiona mbingu. Mutarajie kumuona Obby Alpha yule ambaye anamtumikia Mungu, anamcha Mungu kila siku na ana shauku ya kutamani watu wengine waokolewe kama yeye alivyookolewa, kwa sababu nimeona neema ikipita maishani mwangu, natamani pia ipite kwenye maisha ya watu wengine, kwa sababu kule Mungu alikonitoa sio kwa elimu yangu wala sio kwa ujuzi wangu, ni kwa neema zake tu. Kwa hiyo mtegemee kumuona Obby Alpha mwaka 2024. Ni Obby Alpha ambaye anamtumikia Mungu, ambaye anatamani pia watu wengine wakafanikiwa kupitia kumtumikia Mungu na watu wawe na hofu ya Mungu. Kikubwa zaidi tunatamani tuingie mbinguni. Yaani haya mambo mengine ya projects na nini na nini, haya hayana maana zaidi kama tutakuwa tunafanya alafu tusije kuingia mbinguni.
Kuona ufalme wa mbingu.
Kabisa kabisa.
Lipi unalo sasa la kuwaasa mashabiki, lakini la kuambia wapenzi wa kazi za Obby Alpha, wale ambao wanabarikiwa na kazi ambayo wanaifanya, kwa sababu ni huduma, na mimi naamini katika kila huduma basi kuna tatizo huwa linatatuliwa katika huduma ambayo inatolewa.
Amen. Kwa moyo wa heshima kabisa ninapenda nimkaribishe mtu mmoja kunifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii ambako natumia jina hili moja tu la Obby Alpha. Ukiingia pale YouTube pia ingia, andika Obby Alpha, subscribe. Wimbo mpya tayari umeshatoka, Pigana na Mungu, na ninamshukuru Mungu kwa watu wote ambao wamekuwa wakinisupport toka pale nilipoanza mpaka hapa nilipo leo. Ninakushukuru sana pia my brother kwa muda wako. Mungu akubariki sana sana, kwa sababu wewe umekuwa ni balozi. Kuna watu wengine walikuwa hawanifahamu ndio wataenda kunifahamu kupitia hii media. Kwa hiyo mtu yote ambaye ananitizama na anabarikiwa na huduma yangu, basi ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa taarifa nyingi zaidi ambazo ninaamini zitaubariki moyo wako.
Mtazamaji wa Wispoti TV, huyu ni Obby Alpha, na kubwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaendelea kutupigania. Ni kazi yake mpya ambayo hivi sasa inapatikana katika digital platform zote. Ukihitaji utaenda katika YouTube, andika jina la Obby Alpha, kisha nyimbo mpya itakuja pale katika YouTube channel yake. Inafanya vizuri, endelea kusapoti kazi nzuri, kwa sababu sisi tunaendelea kupokea uponyaji kutokana na kazi ya uinjilishaji kupitia nyimbo ambazo anazifanya. Langu jina ni Jafet wa Mipango, ila nyuma ya kamera aliyefanya hiki kionekane sawa bin sawia ni Agosto Tabibu. Nikutakie tu wakati mwema na nikushukuru sana brother kwa time yako. Thank you sana.
Amen. Mungu akubariki sana sana. Mungu awabariki sana Wispoti TV.
Amina, amina kubwa. Amina.
Ninawashukuru sana sana.
Amina kaka, nashukuru sana.
Amen. Amina. Barikiwe.
Amina.